Kwa kweli Al-Imamu Ridha salawatullahi wasalamuhu alayhi, unapoyaongelea mazazi yake utapata kwamba kuna mengi sana yamesemwa, kuanzia tarehe ya kuzaliwa, alizaliwa tarehe ipi, mwezi upi na mwaka upi, lakini pia tarehe ya umri wake, aliishi miaka mingapi, na tarehe ya kifo chake. Yamesemwa mengi sana, lakini almashhur na ambayo ni kauli inayojulikana sana ni kwamba Alimamu Ridha salawatullahi wasalamuhu alayhi amezaliwa tarehe 11 ya mwezi wa Dhulqaada, ambao ni mwezi tunauishi hivi sasa. Historia inatuambia Alimamu Ridha alayhi salam alipozaliwa, Alimamu Al-Kadhim alayhi salam alimchukua mtoto yule kutoka kwa mama yake As-Sayyida Tuktam, akamchukua halafu akampa mkono wa baraka mama yule mtakatifu, akamwambia kwamba hakika umemzaa alimu ali Muhammad, umemzaa mwanazuoni mkubwa wa familia ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Baada ya kusema maneno yale, akamrudisha kwa mama yake na akatoa bishara mbalimbali kwa wafuasi wake kuonesha kwamba wulida alimu ali Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Baada ya kuzaliwa Alimamu Ridha na akaishi maisha pamoja na baba yake kwa umri takriban wa miaka 20, akaishi na baba yake, lakini akakutana na mihani mbalimbali, akakutana na changamoto mbalimbali ambazo baba yake alikuwa akiziwaje akikutana nazo, na yeye pia akazishiriki. Lakini kama tunavyofahamu, yote haya ni maandalizi ya kuweza kutalaka na kushika nafasi ya uimamu, ambayo nafasi hiyo inahitaji maandalizi ya kutosha, maandalizi katika kila sekta, maandalizi katika kila upande. Kwa baba yake akaishi naye na akamshirikisha katika mihani na matatizo na changamoto mbalimbali, kwa lengo kwamba na yeye awe tayari kupokea majanga mbalimbali atakayomkuta. Sasa kwa kuwa leo ni siku ya mazazi yake, hatuwezi kueleza ni yapi yalitokea katika historia yake katika masaili ambazo ni za kuhuzunisha. Tutaeleza baadhi ya mambo machache kuhusiana na Alimamu Ridha salawatullahi wasalamuhu alayhi, kiongozi wa Waislamu, lakini zikiwatambua kama vile maasumina, watu ambao hawakosei, lakini pia zikiwatambua kama vile ni ujira wa risala ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Aya tuloisoma inaeleza kwamba waja'alna minhum a'imma yahduna biamrina, tukawafanya miongoni mwao. Taban, ukisoma siyaki ya ayati zilizopita zilikuwa zikimuongelea Nabiullahi Musa ala nabiyina wa alihi wa alayhi salam, lakini aya ni amma. Kwa hiyo inaeleza kwamba waja'alna minhum a'immatan yahduna biamrina, tukajalia miongoni mwao kuwepo viongozi. Hawa viongozi kazi yao ni alhidaya biamri llahi subhanahu wa ta'ala, ni kuwaongoza watu kwa amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kila wanachokisema, kila wanachokifanya, wanakifanya biamri llahi Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio maana hata aya ambayo inathibitisha kwamba Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam la yantiqu anil hawa, ni kweli imeshuka kwa Bwana Mtume, lakini jarayanuha fi ghairihi min al-aimma ni kitu ambacho musallamun, hakina shida. Maimamu pia la yantiquna anil hawa, hawatamki kwa matamanio yao, bali kila wanachokisema ni amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Waja'alna minhum a'immatan yahduna biamrina, tukajalia miongoni mwao viongozi, maimamu. Kazi ya hawa maimamu ikaelezwa kwamba ni kufanya hidaya, ni kuwaongoza watu kwa maelekezo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini Mwenyezi Mungu akatuonesha sifa ambayo walikuwa nayo mpaka wakapata hiyo daraja ya kuwa viongozi. Akasema lamma sabaru, pale waliposubiri, pindi walipokuwa na subira, pindi walipotahammal masaibu mbalimbali, hapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawapa daraja la kuwa maimamu. Na hata ukisoma pia katika ayati zingine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akieleza kwamba wa idhibtala Ibrahima rabbuhu bikalimatin faatammahun qala inni ja'iluka linnasi imaman. Utaona kwamba Nabiullahi Ibrahim kapewa nafasi ya uimamu baada ya kufaulu mtihani, na si mtihani mdogo. Lakini pia utaona maimamu anapewa nafasi ya uimamu baada ya kusubiri. Mafuhumu ya subra ni pana, ni pana sana. Sio subra katika ufakiri mathalan peke yake au katika jambo fulani peke yake. La, lamma sabaru, walipokuwa na subra, walipovuta subra, wakawa na subra katika mambo mbalimbali ambayo yanawasibu. Kwa baada ya mtihani huo na kuweza kufaulu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawaambia kwamba waja'alna minhum a'immatan yahduna biamrina. Sasa Al-Imamu Ridha salawatullahi wasalamuhu alayhi, Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad wa ajil, ni mmoja katika hao maimamu, ni mmoja katika hao viongozi ambao Mwenyezi Mungu amewajalia kuwa ni viongozi kwa ajili ya kuongoza wanadamu. Na ndio maana yeye mwenyewe anaeleza kwamba la ilaha illa Allahu hisni, sema kalimatu la ilaha illa Allah ni ngome ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Atakayeingia katika ngome hiyo ya la ilaha illa Allahu amina min adhabi, atakuwa amepata amani, atakuwa ameepukana na adhabu ya Mwenyezi Mungu. Lakini Alimamu Ridha salawatullahi wasalamu alayhi akasema kwamba bishartin wa shurutiha, kuna masharti, sio la ilaha illallah peke yake, la ilaha illallah mashrutatan, na akasema wa ana min shurutiha, mimi Alimamu Ridha ni katika sharti za kuwa la ilaha illallah ni hisni ya Mwenyezi Mungu.
Kwa ili uweze kufaidika na la ilaha illallah, uweze kupata amani ya la ilaha illallah, ni lazima uwe umfuata Alimamu Ridha, ni lazima uwe na Alimamu Ridha, ni lazima ukubaliane na Alimamu Ridha, ni lazima uchukue awamir kutoka kwa Alimamu Ridha salawatullahi wasalamu alayhi. Tofauti na hivyo, la ilaha illallah inakuwa ni naqis. Na hili si jambo la kushangaza, si jambo la kushangaza, kwa sababu katika madhahibi zote za Kiislamu zote biduni istithna, kama utakuwa na la ilaha illallah peke yake halafu hauna Muhammadur Rasulullah, basi ujue Uislamu wako ni naqis na asasan hauna Uislamu, kwa sababu Uislamu ni shahadatain kifuatia vitu vingine. Kwa hiyo kama utaamini la ilaha illallah halafu usiamini Muhammadur Rasulullah, ujue kwamba hauna chochote katika Uislamu. Na Al-Imamu Ridha alayhi salam ni mwendelezo wa ile ile Muhammadur Rasulullah, ni mwendelezo wa ile ile kauli ya Muhammadun Rasulullah, kwa sababu yeye Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kama mwanadamu katika jamba insania, upande wake wa kibinadamu, anaishi, anakula, anafanya kadha wa kadha wa kadha, mambo yote anayofanya mwanadamu, ikiwemo pia kwamba ana ajalun mahdud, kuna muda itafika atafariki. Ni nani ambaye atabeba jahazi lake? Ni nani ambaye atatimiza kauli ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema kwamba liyudhhirahu ala dini kulli walau kariha almushrikun? Ni nani? Baada ya Mtume ni Alimamu Ali ibn Abi Talib, na kutoka kwa Alimamu Ali mpaka kuja kwa Alimamu Ali ibn Musa Ridha salawatullahi wasalamu alayhi. Kwa ni ule ule mwendelezo wa shahada ya pili, Muhammadun Rasulullah. Kwa huyo ni Alimamu Ridha alayhi salam. Ana mengi ambayo yanaelezwa kuhusiana na Alimamu Ridha, ana jawanibu nyingi za kuelezwa, ana matukio mengi ya kuelezwa. Ukieleza tukio lake tu la kuwa waliyul ahad, mashaallah, ni mambo mengi unaweza kaeleza. Ukieleza muujizati za wakati alipozaliwa, maadi na karamati zilizotokea, ni mambo mengi unaweza kueleza. Ukieleza kuhusiana na zuhudi yake, zuhudi yake ilikuwa kubwa kiasi gani, ni mengi unaweza ukaeleza. Amthila tatbikia ni nyingi. Ukieleza kuhusiana na elimu yake utaeleza mengi sana. Sasa sisi tunapendekeza kuongelea sifa zake mbili kutokana na muda, na leo ni siku ya kazi. Tuongelee sifa mbili za Alimamu Ridha, alafu inshallah watu wawe huru. Sifa ya kwanza ni sifa ambayo Al-Imamu Al-Kadhim salawatullahi wasalamuhu alayhi, Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad, anaieleza kuhusu Al-Imam Ridha. Al-Imam Al-Kadhim siku moja kawakusanya watoto wake, kawakusanya, halafu akawaambia, akasema, hadha akhukum Ali ibn Musa alimu ali Muhammad. Akawaambia, huyu ni ndugu yenu, ni ndugu yenu. Sifa yake ni nini? Akasema sifa yake ni alimu ali Muhammad, ndiyo mwanazuoni wa familia ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Akawambia, fasaluhu an adyanikum, muulizeni huyu alimu Ali Muhammad kuhusiana na dini zenu. Muulizeni alimu Ali Muhammad kuhusiana na madhahibu zenu. Muulizeni alimu Ali Muhammad kuhusiana na mambo mbalimbali ya kielimu, hata kujibuni. Al-Imamu Al-Kadhim anaongea na watoto wake, na kwamba si kama anaongea labda na watu wa kawaida, watoto wa Al-Imamu Al-Kadhim ambao ni watu wa cha Mungu, ni watu wazuri, lakini pamoja na yote anawaambia kwamba hadha akhukum Ali ibn Musa alimu Ali Muhammad fasaluhu an adiyanikum, muulizeni chochote kuhusiana na dini yenu. Una mushkila katika masala za kidini, muulize Ali ibn Musa Ridha. Una mushkila katika sekta fulani, muulize Ali ibn Musa Ridha. Lakini akasema wahfadhu ma yaqulu lakum, lakini pia yafanyieni kazi yale anayowaambieni, yahifadhini, yafanyieni kazi. Akiwaamrisha mfanye kitu fulani, basi kifanyeni. Kwa nini? Liannahu yantiqu an ilm, anaongea kwa elimu, anaongea kwa utambuzi, anaongea kwa sababu ya maarifa aliyokuwa nayo. Hawezi kuongea akawapotosha. Kila anachokisema ni ilmu, ni maarifa. Akawaambia wahfadhu ma yakulu lakum, halafu akatoa istishhad akasema fa inni sami'tu abi Jafar ibn Muhammad ghaira marratin yaqulu li anna alima ali Muhammadin min sulbika. Sallu ala Muhammad wa ali Muhammad. Akasema kwamba haya naeleza baba yangu pia alinieleza. Al-Imamu Jafar as-Sadiq. Imamu Jafar as-Sadiq, wama adraka man huwa al-Imamu as-Sadiq, imamu ambaye alikuwa jalsa yake ya kielimu ikihudhuriwa na watu zaidi ya 2000, jalsa ilmia. Al-Imamu Sadiq ambaye utaangalia maulama mbalimbali wa ndugu zetu Ahli Sunna tatalmadhu indahu, wamesoma kwake, na kwa sababu ya kazi kubwa aliyoifanya ya nashru al-madhhab wa nashru al-ilm wa nashru taalimi Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam sahiha, madhhabu ya Ahlul Bait ikajulikana kama al-madhhabul Jafari. Limamu Jafar Sadiq kauli yake yeye ni an abi an jaddi an jaddi an jaddi an rasulillah an Jibrail anillahi subhanahu wa ta'ala. Kauli yake yeye ni kutoka kwa babu, kwa baba yake, kwa babu yake, kwa babu yake, mpaka kwa mtume, mpaka kwa Jibraili, mpaka kwa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Kwa hakuna majali lishak wal khata. Sallu ala Muhammad wa ali Muhammad. Kwa Alimamu Sadiq anawaambia watoto wake, lazima mumsikilize huyu, muulizeni huyu. Kwa nini? Kwa sababu yeye ndio alimu ali Muhammad. Na akasema maneno haya pia baba yangu Alimamu Sadiq ameniambia kwamba alimu ali Muhammad min sulbik, anatokana na kizazi chako wewe, anatokana na mgongo wako wewe, anatokana na wewe Alimamu Sadiq, Alimamu Al-Kadhim. Sasa ithbati Alimamu Sadiq kwamba Alimamu Ridha ndio alimu ali Muhammad. Lakini angalia riwaya ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam uone kwamba Alimamu Ridha ana nafasi ipi, ana nafasi gani ndani ya Uislamu. Kabla hajazaliwa kwa miaka kadhaa, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anatoa bishara Anasema kwamba satudfanu bid'atun minni bi Khurasan, satudfanu bid'atun minni bi Khurasan ma zaraha makrubun illa nafasallahu karbahu. Huyu ni Mtume anasema, Mtume khairu khalqillahi katibatan ndo anasema kwamba atakuja mjukuu wangu bid'atun minni, sehemu ya kwangu mimi. Tabirun aktharu balaghatan, yani Mtume aseme kwamba Alimamu Ridha anatokana na mimi peke yake, sasa ni bid'atun minni, ni sehemu ya mimi, kwamba atakuja mtu huyu, yatatokea atakayotokea, mwisho wa siku atazikwa katika sehemu inayoitwa Khurasan. Sasa Mtume anawaambia kwamba ambaye ataenda kumzuru, ataenda kumtembelea, na katika baadhi ya riwayati arifan bihaqihi, akiwa anaelewa Alimamu Ridha ni nani, akiwa ana utambuzi Alimamu Ridha ni nani. Kwa hiyo atakayemzuru Alimamu Ridha, angalia riwaya inasema kwamba illa nafasallahu kurbatahu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama mtu alienda ana changamoto zake, ana matatizo yake, ana huzni yake, akaenda kwa Alimamu Ridha, akaenda kumzuru, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamuondolea huzuni yake, anamuondolea kurba aliyokuwa nayo, huzni na matatizo aliyokuwa nayo, Mwenyezi Mungu anamuondolea kwa ziara ya Alimamu Ridha. Na alhamdulillah, Waislamu wa madhhab ya Ahlul Bait na Waislamu wa madhhab ya Ahli Sunna sote tunakubaliana kwamba ziara za watu hawa ni katika mambo ya msingi sana, kiachilia mbali wale ambao kila kitu kawa ni shirki, kila kitu ni shirki kwake, ni bid'a, ni shirki. Kwa kumtembelea Alimamu Ridha salawatullahi wasalamu alayhi, una changamoto yoyote, ujue kwamba changamoto yako itatatuliwa, ujue kwamba tatizo uliokuwa nalo Mwenyezi Mungu atalitatua. Lakini pia wala mudhnibun illa ghafara Allahu lahu dhunuba, ukimtembelea Alimamu Ridha una madhambi yako, halafu ukamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akusamehe madhambi yako ukiwa katika ziara ya Alimamu Ridha, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakusamehe dhambi zako. Ndio pale tunaposoma katika Qur'ani kwamba lau wangekujia wewe Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati ambapo wamezidhulumu nafsi zao, halafu wakamuomba msamaha Mwenyezi Mungu na wewe ukawaombea msamaha, la wajadullaha tawwaban rahiman. Kuwepo mazingira yale ukamuomba Mwenyezi Mungu msamaha. Lakini pia Alimamu Ridha, kwa sababu umeenda kumzuru arifan bihakihi, yeye pia anakuombea msamaha kwa Mwenyezi Mungu, na katika hali hiyo lazima utampata Allahu tawwab rahimun. Mwenyezi Mungu atakubali toba yako na atakuhurumia. Sasa tuangalie baadhi ya hizi sifa kama tulivyosema, sifatu ya alimu Ali Muhammad, mwanazuoni wa Ahlul Bait alayhimus salam. Kwanza tufahamu Ahlul Bait alayhimus salam wote ni ulamaun, ni akrimaun, ni kuramaun, wote ni atqiyaun, wote ni kadha ni kadha. Ni sifa zote zilizopokelewa kuhusu imamu fulani ni thabiti kwa kila imamu. Kila imamu anazo sifa.
Lakini utaona kwamba kuna imamu fulani anadhihiri na sifa fulani zaidi kuliko wengine. Al-Imamu Al-Husayn salawatullahi wasalamuhu alayhi, Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad, akajulikana kama Sayyidu Ash-Shuhada. Sayyidu Ash-Shuhada, sifa mashuhuri kwa al-Imamu Al-Husayn. Sifa zingine anazo ni alim, sifa zingine anazo alikuwa ni abid. Kwa hiyo ilikuwa inawezekana pia yeye akaitwa Zainul Abidin, akaitwa Sayyidu As-Sajidin, lakini akapewa Sayyidu Shuhada. Wakati huo ukamuona alimamu Zainul Abidin, kwa sababu ya sifa ambayo imedhihiri sana kwa upande wake, akaitwa Zainul Abidin wa Sayyidu Sajidin. Ukamuona alimamu Ridha salawatullahi wasalamuhu alayhi, kwa sababu ya sifa iliyodhihiri sana kwake, sifatul ilm, sifa ya elimu, akaitwa alimu ali Muhammad. Lakini sifa nyingine akaitwa Ar-Ridha, jina maarufu sana kwa alimamu Ridha, ya Abul Hasan, ya Ali ibn Musa Ar-Ridha al-Murtada. Ar-Ridha salawatullahi wasalamuhu alayhi. Kwa nini sifa hii ya alimu ali Muhammad ikawa ni thabiti zaidi kwa alimamu Ridha? Ukisoma historia ya alimamu Ridha utaona hiwarati alizofanya, na moja ya malengo ya zile hiwarati, ile mijadala ambayo alikuwa akifanya, ambayo ilikuwa ni kwa kutezwa nguvu wakati mwingine kutoka kwa Al-Mamun. Moja ya malengo yake ilikuwa ni isqatu shakhsiyati al-Imam Ridha alayhi salam. Moja ya malengo ile mihadhara, ile mijadala ilikuwa ni kuhakikisha kwamba al-Imam Ridha anaanguka, hana shakhsia, hana tena heshima yote katika jamii. Kwa Al-Mamun al-Abbasi akamletea maulama mbalimbali wa madhahib wafanya naye mjadala. Walipokuja akaongea nao, akawaeleza mambo ambayo yamo ndani ya vitabu vyao yanayothibitisha ahaqiyati ahli albayt alayhim salam. Ikawa hakuna anaweza kusimama katika maulama kusimama mbele ya Imam Ridha. Akaona haitoshi, akamletea ulamaul adyan, wanazuoni wa dini mbalimbali, dini tofauti tofauti, dini ya Kristo akawaletea asakifa na nani, dini ya Kiyahudi akawaletea watu, dini fulani akawaletea watu. Na kila walipofanya mijadala na Alimamu Ridha aliwashinda watu wale. Anamuuliza mmoja katika maaskofu, unajua kwamba katika asafaru thalith kuna kadhia moja mbili tatu? Kwanza anamuuliza, je, wewe ni alimu bitaurati wal injili, unaifahamu vizuri Taurati na Injili, unaifahamu? Anasema ndio naifahamu. Tena anasema kwamba mimi naifahamu zaidi. Anaambia vizuri, kama unaifahamu vizuri zaidi. Akaambia kwamba katika sekta fulani kuna kadhia moja mbili tatu inaongelewa, ni kweli? Anamwambia kama utakubali basi wewe utakuwa ni muwali wa Nabiullahi Isa na Nabiullahi Musa alayhi salam, na kama utaikataa basi ujue kwamba wewe unastahiki kuuliwa, kwa sababu utakuwa umekumkufuru Nabiullahi Isa na Nabiullahi Musa alayhi salam. Bwana yule analazimika akubali, ni kweli swala hili lipo ndani ya Taurati, lipo ndani ya Injili. Kwa hiyo lakabu hii ya alimu ali Muhammad hajaipata hivi suda. Kuna mambo mengi yamejiri ambayo yote ilikuwa anadhihirisha nafasi hii ya kielimu kwa Alimamu Ridha alayhi salam.
Kwa hiyo akajulikana kama alimu Ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Lakini sifa yake nyingine ni sifatu ridha. Moja ya sababu kwamba kwa nini kaitwa ar-ridha, wanasema kwamba ni kwa sababu radhiya bihi al-mukhalifu wal-mualif, ni kwa sababu alimamu Ridha alayhi salam wale wapenzi wake wamemridhia, lakini pia hata maadui zake pia wamemridhia. I'tarafu bihaqiyatihi. Na ndio maana utaona kwamba Al-Ma'mun al-Abbasi alimlazimisha au waliyul ahad, na hata alipohujumiwa na ndugu zake kwamba inakuwaje unatoa wilayatul ahadi kwa Al-Imamu Ridha wakati kuna watu wengine wastahili kuzishika hizo nafasi, akaambia kwamba nyinyi hamumfahamu mtu huyu. Akasema kwamba kwa sasa hivi simfahamu mtu yoyote bora kuliko huyu, simtambui mtu yoyote mwenye elimu kuliko huyu, simtambui mtu yoyote mwenye zuhudi kuliko huyu. Sasa akaitwa Ar-Ridha, ni mtu ambaye karidhiwa na watu wote, karidhiwa na wapenzi wake, karidhiwa hata na maadui wake pia. Lakini angalia Alimamu Ridha katika sekta ya karamat au miujiza tuseme, ambayo imetokea kwa upande wake. Na taban tukisema miujiza ni ile almafhumu lughawi tu, sio ile mafhumu ya silahi ambayo inakuwa ni hasa kwa al-anbiya, kwa mitume. Al-Imamu Ridha alayhi salam, moja ya karamati zake, moja ya mambo ya kimiujiza ambayo ameyafanya, utaona kwamba wanaeleza wanahistoria ni kwamba shifa ushabin a'ma, mmoja katika vijana alikuwa kipofu, lakini Alimamu Ridha alayhi salamu akamponya na ule upofu. Lakini matukio namna hii hata kama haujapata katika historia iliyoandikwa, lakini utapata mashuhuda wa iyana, mashahidi wa wazi ambao sasa hivi wapo wanaendelea kuishi, watakueleza mengi kuhusiana na karamati za Alimamu Ridha. Ni wangapi shekhe walioenda kumzuru Alimamu Ridha wana changamoto mbalimbali, changamoto zile zikatatuliwa? Si mmoja wala wawili, si mmoja wala wawili, ni wengi sana, na bado makaramati hizo zaendelea kutokea, sio kwamba ndo zilisha. Akiwa hai alifanya karamati, na sasa hivi akiwa amefariki, akiwa ni shahidi, bado pia kuna karamati nyingi zinaendelea. Lakini katika karamati zingine pia ambazo Alimamu Ridha alayhi salam alikuwa nazo ni ikhbaruhu bil mughayyabat, alikuwa akieleza mambo ya ghaib, mambo mbalimbali ya ghaibu alikuwa akieleza. Ni kweli alghaibu min mukhtasati Allah subhanahu wa ta'ala, ilmu alghaib ni elimu ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, lakini Mwenyezi Mungu mwenyewe ndani ya Qur'ani amethibitisha kwamba wale ambao atawaridhia anawapa pia ilmu ghaib. Kwa si kwamba Alimamu Ridha kufahamu mambo ya mughayabati ni tatizo, la, sio tatizo, kwa sababu yote haya yanafanyika biidhni min Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa angalia katika vitu alivyoeleza Alimamu Ridha, alimueleza Maamuna akamwambia kwamba wewe ndio utakayeniua na utaniua kwa sumu. Anaeleza hapo hajafa, Bado mapema kabisa, lakini anajua kwamba huyu ndiye atakayeniua. Si hilo peke yake, yako mengi ambayo ameeleza katika mughayyabat, mambo ya ghaibu ameeleza mengi. Lakini moja ya vitu alivyokuwa navyo pia, alikuwa akiwaeleza watu mambo ambayo yapo katika nafsi zao. Sasa haya tunaeleza si mambo mageni sana. Wakati mwingine ukiachilia mbali hata imamu, watu pia wa kawaida ambao wanamcha Mwenyezi Mungu inavyotakiwa, wakajiweka mbali na mambo yote ya haramu, wakafanya mambo yote ya wajibu kwa mfumo sahihi, unapata kwamba wana karamati mbalimbali Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawatunuku. Moja katika kisas zinapokelewa kuhusu mwanairfani mkubwa Ayatullah Al-Sheikh Muhammad Taqi Bahjat, katika wanairfani wakubwa waliowahi kutokea katika nchi ya Iran. Mzee huyu, moja ya mambo yake Irani, hususan katika mji wa Qum, kuna sehemu inajulikana kama Safaia. Sehemu hii ni sehemu ambayo kulikuwa kunatendeka maovu mbalimbali. Sheikh Bahjat, kwa sababu kuna maasi yanatendeka sehemu ile, alikata mguu wake muda mrefu hajawahi kufika hilo eneo. Sio kwamba anafanya maasi, la, haendi sehemu ambayo panafanyika maasi pia. Sasa mwanairfani huyu wananukuu kisa kwamba siku moja alikuwa anaswalisha, sio katika sala, anaswalisha akisoma Suratul Fatiha. Nadhani tunafahamu ndugu zetu wa Irani na ndugu zetu wa Hindi, kisomo chao kidogo kina khalal. Kitamka wao atasema va, alhamdu alhamdu, hawezi kusema alhamdu, atasema alhamdu, sema ha alhamdu. Sasa kasoma na kisomo chake ambacho kiangalia kwamba labda kidogo kina mushkila kwa watu wale wa tajwidi na nini, nasema sasa anasoma nini sasa? Alivyosoma bwana mmoja Mwarabu yupo nyuma kule, akasikia kile kisomo akakata swala yake ya jamaa. Sema siwezi kuswalishwa na mtu anasoma kwa mfumo huu. Mtu anasema ghairi almaghzubi alaihim, mimi nifuate mtu huyu? Siwezi kumfuata. Kwa akakatisha swala yake ya jamaa kwa sababu kisomo hakiko sawa. Sasa angalia maajabu, Sheikh Bahjat alipomaliza swala, bwana yule anamsikiaga Sheikh Bahjat ni shakhsia irfania kubwa na nini, akaenda kumsalimia. Alivyoenda kumsalimia akamwambia, hiyo ghairil maghzubi ya kwangu naona kwamba haiko sawa, hii inakubalika zaidi mbele ya Mwenyezi Mungu kuliko hiyo ya kwako wewe. Sasa hebu fikiria, huyu ni mtu alikuwa anafikiria katika nafsi yake, siwezi kumfuata huyu mzee, anakosea, soma alhamdu, anasoma vibaya. Lakini angalia, kwa sababu ya makamu aliyokuwa nayo mbele ya Mwenyezi Mungu, kutokana na uchamungu aliyokuwa nao, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atlau ala dhalik, akamuonesha kwamba kuna mtu kafikiria hivi na hivi na hivi. Alivyoenda akamueleza. Lakini pia moja katika matukio ambayo mmoja katika ndugu zetu ambao wapo hapa Tanzania waliwahi kusoma katika nchi ya Iran, waliwahi kwenda kwa shekhe huyu wakimtaka ushauri na wafanyie istikhara kuhusiana na mwanamke ambaye alitaka kumwoa. Alipoenda amefika pale, kawaida panakuwa na jamu. Anafika pale, kabla hajamueleza shida yake, ili ni tukio ambalo wa shahidi mwenyewe, muhusika mwenyewe ndo analieleza. Kabla hajafika kumweleza changamoto yake, kumwambia kwamba kuna moja mbili tatu, Alipofika akamwambia nenda kamuoe yule binti, hana tatizo. Sasa huyu ni alim, mwana irfani wa kawaida, sio imamu. Sasa inakuwaje kwa alimamu Ridha salawatullahi wasalamuhu alayhi, na yeye ambaye ni alimu ali Muhammad? Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Kwa hiyo kwa alimamu Ridha si kitu cha kushangaza. Wakati mwingine tunajitoa tu ufahamu. Haya mambo utakuta kuna watu wa kawaida tu wanayafanya, lakini ukieleza kwamba alimamu Ridha akafanya, mmoja katika Ahlul Bait kafanya, takumu dunya wala taqut. Tatuhumiwa shekhe ni mushriki, ni mubtadi, ni kadha, ni kadha, ni mughali, itaelezwa mengi. Lakini kusikia kwamba yupo katika maulama wa hawa jamaa ambaye labda amesali kwa udhu mmoja kwa miaka 40, nasema sio tatizo. Anaswali kwa udhu subhi, anaenda mpaka anaswali nini? Mpaka anaswali isha kwa miaka 40. Sema si tatizo, ni kawaida tu. Kuambiwa kwamba kuna mtu sara aljin amepambana na majini akawaua, si kitu cha kushangaza. Lakini akiambiwa Ali kwamba kuna siku jua lilirudishwa kwa ajili ya Ali, anakwambia la, hiyo ni shirki, hiyo ni bid'a, hiyo ni kadha, hiyo ni kadha. Tutaona kwamba mushkila ni mushkila nafsia, mushkila wa kinafsi, mushkila, kuna chuki kuhusu Ahlul Bait alayhi salam. Ndio maana yakisemwa haya kwa Ahlul Bait watu watashambulia, lakini yakisemwa kwa wengine wanaona ni kitu cha kawaida, kitu cha kawaida. Kwa inshallah, nadhani muda si rafiki, na kama tulivyosema siku ni siku ya kazi, na watu wengi watakuwa wamestopisha majukumu yao kwa sababu ya kushiriki majlis hii ya Al-Imam Ridha alayhi salam. Inshallah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie sote tulioshiriki majlisi hii, tulioshiriki hii mahfal ya wilada ya Al-Imam Ridha, atujalie ni katika wafuasi wa kweli wa Al-Imam Ridha alayhi salam. Atujalie, atutunuku ziara ya Al-Imam Ridha na ziara makbula hapa duniani, na aturuzuku shafaa ya Al-Imam Ridha siku ya Kiyama insha Allah. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atukubalie hii kichache na akiweke katika mizani hasanatina yauma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah biqalbin salim. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.